Wewe ni
Patia Yesu maabudu ya moyo.
Wastahili
Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe, tunakuabudu. Wastahili Bwana, wastahili. Jina lako lipewe sifa. Come on church. Hii ndio Yesu anapenda, hii ndio ibada Yesu anapenda, ya kumwinua tu, ya kumwabudu, ya kumtukuza. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu yeye.
Hakuna kama
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
wewe Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni Mungu.
Wewe Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuinua Yesu, tunakuheshimu.
Kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe.
Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Yesu.
Ibada hii Yesu tunaikabidhi mwako mikononi.
Hakuna kama wewe
Bwana Yesu, ukachukue nafasi kwa ibada hii. We glorify you Jesus. We glorify you Jesus. Tunakutukuza Bwana, tunakuabudu. Umesema ingieni malangoni pangu na shukurani. Mimi niliyeketi kwenye utatu wangu, Yesu, wewe uliye kwenye utatu wako tunakuabudu. Wewe uliyekaa kwenye kiti chako cha enzi tunakuabudu. Wewe uliyekaa kwenye malango yako ya dhahabu na kwenye kuta zako za shaba tunakuabudu.
Hakuna kama wewe.
Wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kutukuzwa. Wewe Yesu wastahili kupewa sifa.
Hakuna kama
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Ah, nani mwenye uweza kama wako?
Hakuna kama wewe Yesu.
Nani mwenye nguvu kama zako Bwana?
Hakuna
Tumekuja hapa tukupe ibada ya moyo. Tumekuja hapa Bwana tukupe ibada ya sifa na maabudu. Mioyo yetu Bwana tunaiweka wakfu mbele zako. We consecrate ourselves for you, oh God. We consecrate our worship for you. Bwana, tunajiweka wakfu mbele zako ili tufae kwa ibada, ili tufae kwa maabudu, ili tufae kwa maabudu. Tunajiweka wakfu mbele zako Yesu.
Bwana Yesu.
Tunakuabudu Bwana, tunakuinua. Mwinulie tu Yesu mikono, ni ibada. Hii nayo pia ni ibada, kumwinulia tu Yesu mikono na kumwambia Bwana wastahili, na kumwambia Bwana wastahili, wastahili. Hata kama hali unaona katika maisha yako haziko sawa, mpatie tu Yesu ibada. Mwambie Bwana unastahili hata katika hali hizi, unastahili Bwana katika mitihani. Wakati mwingine ni Mungu tu ameruhusu mitihani ikakupata. Mwinulie Yesu ibada, mwambie Bwana wastahili kwa hili, wastahili kwa mitihani yote, wastahili kwa majaribu yote, wastahili Bwana, wastahili Yesu. Wewe Bwana hakuna kama wewe, tunakuabudu. Eralabazalabandalabaya. Jamani, usichoke, usichoke, usichoke. Mbona unachoka mapema? Mbona unachoka mapema? Mpe Yesu ibada tu, mpe Yesu ibada. Maneno yako ni ibada. Kama vile tunaweza abudu ni ibada, maneno yako ni ibada. Tumpe Yesu ibada. Anapenda kupewa utukufu, anapenda kupewa heshima. Sahau chochote unachopitia, sahau mitihani yote, mpe Yesu ibada. Mwambie mimi nimekuja kukuabudu Yesu. Mwambie tu nimekuja kukuabudu Bwana, pasi na yoyote ya wiki nzima. Nimekuja Yesu tu kukuabudu wewe. Ele paya laba salabanda laba. Ibada yangu ni wewe Yesu. Ibada yangu ni wewe Yesu. Ibada yangu ni wewe Yesu. Let me hear your voice. Let me hear your voice. Come on, church. Let me hear your voice. Let me hear your voice. Give him praise. Give him praise. Give him a sacrifice of worship. Ela palabara. Eradabazalaba. Duniani hamna mpinzani. Duniani hamna mpinzani juu yako. Wote walioshindana na wewe wamesalimu amri. Wote waliopingana na Yesu walisalimu amri. Aya la pala balaba.
Hamuna mpinzani duniani, hakuna anayeweza kupigana na Mungu. Yeyote anayepigana na Mungu hana ushindi. Yeyote anayepigana na wewe hana ushindi. Ay, ay. Hey, hey, hey. Hey, hey. E Bwana, wewe ni silaha zetu za vita. Wewe ni silaha zetu za vita. Adui anapotufuatilia kwa mishale ya mikuki, wewe ni silaha ya mtu ya vita, Yesu. Ndio maana tunakuabudu, maana maabudu ni silaha yetu Bwana. Yesu, duniani hamna mpinzani juu yako. Wote walioshindana nawe wamesalimu amri. Hapa duniani hamna mshindani juu yako. Wote walioshindana nawe wameinua mikono. Hapa duniani hamna mshindani juu ya huyu Mungu. Wote walioshindana naye wameinua mikono. Hapa duniani hamna mshindani juu yako. Wote walioshindana na neema wameinua mikono. Hapa duniani hamna mshindani juu ya Yesu. Hata pale msalabani waliinua mikono. Hapa duniani hamna mshindani juu yako. Wote walioshindana nawe wamesalimu duniani, duniani
Hamna mshindani
juu yako.
Wote walioshindana nawe
Mwabudu Bwana na nguvu, mwabudu na nguvu. Duniani, duniani,
yako.
Wote
Wote walioshindana nawe
Yesu hapa duniani, duniani hamna mshindani juu yako. Wote walioshindana nawe Yesu hawezekani, hamna mshindani juu yako.
wamesalimu.
Wote walioshindana nawe
wamesalimu.
Yesu alipochukuliwa akadungwa mkuki ili wamuweze, ila haikuwezekana. Walipoona haitoshi, wakamuweka taji ya miiba. Walipoona haitoshi, mijeledi 39. Walipoona haitoshi, msalaba mabegani. Duniani hamna mshindani juu ya Yesu. Wote walioshindana nawe wameinua mikono. Hapa duniani hamna mshindani juu ya Yesu. Wote walioshindana na Yesu walisalimu amri. Walipoenda wakamweka pale kwenye msalaba, akiwa ameangikwa kwenye msalaba, wakaangalia juu ya msalaba, wakaona imeandikwa Inri, Inri, Inri. Nani apingane na wewe Yesu ashinde? Ikiwa Wayahudi walishindwa Bwana, waliokusulubisha walishindwa, nani anaweza kupigana na ibada akatoka salama? Nani anaweza kupigana na ibada akatoka salama?
Ayada basana makayada eriatana mandala paradaba. Yesu, kila ibada iko kwenye mikono yako. Yesu, kila ibada imewekwa kwa mikono yako. Nani ashindane na utukufu wako? Nani ashindane na neema? Nani apigane na uwezo wa Mungu? Wewe uliyeumba wala haukuumbwa Yesu. Chochote kilicho na uhai na kile ambacho hakina uhai, Mungu ni wewe uliumba. Nani ashindane na muumbaji? Hata shetani mwenyewe aliumbwa na wewe. Eredebe shalabanda laba. Sijui kama unaelewa maneno ya huo wimbo. Mwabudu Bwana, sijui kama unaelewa na maneno ya huo wimbo. Nani apigane na Mungu? Eradaba shalaba. Na Yesu amesema sisi ni miungu midogo, hakuna anaweza kupigana na wewe akashinda, kwa sababu uko na sehemu ya uungu. Wewe Yesu umetuwekea sehemu ya uungu, ukaweka mamlaka kwa vinywa vyetu. Uliposhuka kuzimu, walipoona wamekulemea, walipoona wameshindwa, walipoona wameshindwa, wakasema na hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, na hakika huyu ni mfalme wa Wayahudi. Yesu, nani akupinge? Nani akupinge? Nani akupinge? Yesu, nani akupinge? Na ukashuka paka kuzimu, ukamwambia shetani, nipe funguo za mamlaka. Unanijua mimi ni nani? Nipe funguo za mamlaka. Mamlaka ukatupatia Yesu, na ukasema kwa ujumbe huu, kwa mambo huu nitalijenga kanisa ambalo misingi ya kuzimu haitaliweza. Mamlaka unayo, mamlaka unayo. Mwabudu Bwana na ufahamu, mamlaka unayo. Unayo mamlaka ya kumwabudu. Eyele enamanda eradabashelabayandala eliakatana nanena eradabashalanana. Eye. Nani akupinge? Ay. Hey. Ni nani akupinge? Wewe Yesu. Ni nani akupinge? Ni nani akupinge? Mfalme wa Wayahudi, ni nani akupinge? Ni nani akupinge? Bwana wa mabwana, ni nani akupinge? Simba wa kabila la Yuda ni wewe, Bwana Yesu, ni nani akupinge? Wewe ukiamrisha vitu vinakamilika, Yesu, ni nani akupinge? Yeyote anakuwa adui yako, anakuwa adui wa Mungu, na hiyo haina mjadala. Nani ampinge Mungu? Nani ampinge Mungu? Eshalabada eradabakayadaba. Wewe kazi yako ni ya kukaa kwenye uwepo. Vita mwachie yeye. Kazi yako ni kudumisha ushirika wako na Mungu. Kazi yako ni kudumisha wokovu wako na yeye. Hiyo ingine mwachie. Ay. Hiyo ingine weke kwa mamlaka yake. Eredebesha. Maandiko yanasema ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, anampatanisha na maadui zake, anampatanisha na chochote ambacho alikuwa hawezi kuambatana nacho. Bora tu njia zetu zimpatanishe Mungu.
Akupinge? Yesu, ni nani akupinge? Mfalme wa Yahudi ni wewe.
Ni nani akupinge?
Aralabasada bayada. Bwana Yesu
Ni nani akupinge?
uliyetembea juu ya maji Bwana.
Ni nani akupinge?
Yesu ni nani?
Ni nani akupinge?
Simba wa kabila la Yuda.
Ni nani akupinge?
Nani akupinge wewe Yesu? Ni nani akupinge? Nimeanza kutembea na wewe, ni nani akupinge? Wenye mamlaka yote, ni nani akupinge? Ukisema ndio, ni nani akupinge? Pia ukikiri hapana, ni nani akupinge? Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Hesabu, ukisoma Hesabu 21, 22, 23, Biblia inasema ya kwamba yule kuhani wa kichawi akaitwa aende kulaani Israeli. Lakini Mungu akamwambia, hivi wewe una nguvu ya namna gani ya kukilaani kile nilichokibariki? Unawezaje kulaani kile nimebariki mimi Mungu? Mimi Mungu siwezi kupingwa na chochote, na agano langu na mwanadamu ni haki. Ayarada basana manda. Yesu hawezi kutoka kwa maagano yake. Yesu hawezi kuachilia maagano yake kwa sababu ya kile alichokifanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Aliweza kutetea Israeli. Na Balaki na Balaamu hawangeweza kupata Muisraeli, hawangeweza kumweka chini ya laana, kwa sababu Yesu hawezi kubali kilichobarikiwa kikalaaniwa. Maana sisi ni watu wa alama, sisi ni watu wa alama. Wakristo ni watu wa alama, tuliookoka ni watu wa alama. Tuko na alama fulani tunatembea nayo, tunakaa nayo, tunaishi nayo, tunaomba nayo. Hata wakati unaomba kuna alama Yesu anaiona. Nani akupinge wewe? Alama yako nani anaweza kuifuta? Alama yako nani anaweza kuiondoa juu ya uso wa nchi? Mimi mwenyewe kusimama tu hivi ni alama ya Mungu. Wewe kuwa jinsi ulivyo ni alama ya Mungu. Maandiko akasema ya kwamba wakaambiwa nendeni mkachinje, na baada ya kuchinja kila nyumba ya Muisraeli muweke alama ya damu, ili ya kwamba usiku malaika wa mauti anapopita kwenye nyumba za watu, akipata nyumba yako ina alama, hawezi kukuangamiza. Jiweke alama kwa ibada ya leo. Jiweke alama ya damu ya Yesu. Weka alama tu. Vita si yako, mwachie Bwana. Kazi yako ni kuweka alama kwa kipaji cha uso wako. Kazi yako ni kuweka alama kwa biashara yako. Kazi yako ni kuweka alama kwa uzao wa tumbo lako. Kazi yako ni kuweka alama kwa huduma unayofanya. Yesu anafanya hiyo nyingine. Yako ni alama tu, alama tu. Epayadaba sadaba. Eradaba sadaba kayadaba. Yako ni kuweka alama. Yako ni kuweka alama. Huduma yako iwe na alama. Hata unapotumika akiwa juu, anaona hii ni alama yangu. Anaona huyu mama anayeomba ni alama yangu. Erede. Ela pala balaba. Shalabalaba. Wapendwa, aya paya daba. Maandiko yanasema Zaburi 91, yeye aliyeketi mahali pa juu, mahali pa siri palipoinuka, shall abide under the shadow of Almighty. He who seated in the throne of grace.
Yesu, kuna mahali ibada yangu imenifikisha na wewe. Mapambo nilionayo yanakosa haja kila siku. Kuna mahali Yesu nimefika na wewe, uzuri wangu unakosa haja kila siku. Kuna mahali nimefika na wewe Yesu, urembo wangu unakosa haja kila siku. Wapendwa, lazima ufike mahali ambapo unaweza kosa kumzoea Mungu na uweke maagano yako na Mungu yadhibitike. Udhibitishe, uimarishe uaminifu wako na Mungu. Kuna mahali ibada hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, mwili ukajisahau. Na mahali ibada hufika, weka tu mikono yako juu. Na hapa ndo nimefika Yesu. Na hapa ndo nimefika Yesu. Na hapa Yesu ndo nimefika. Hey. Ilikuwa ni wimbo ya kwamba kuna mahali ibada imefika, lakini Yesu hapa ndo nimefika sasa. Hapa ndo nimefika, uniloweshe. Uniloweshe, uniloweshe. Eralabashalabandala. Kuna mahali ibada hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, mwili ukajisahau. Kuna mahali ibada hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, kuna mahali neema hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, mwili ukajisahau. Ni sirini pa Mungu, kilindi cha roho, wenye uzito wa uwepo, ambapo moyo ulo ayala paradaba. Ni sirini pa Mungu, kilindi cha roho, kwenye uzito wa uwepo, ambapo moyo ulo. Ni kwenye siri ya Mungu, kilindi cha roho, penye uzito wa uwepo, ambapo moyo. Ukisikia maandiko yanasema ya kwamba linda vyote ulindavyo, vilinde vyote, lakini moyo wako ulinde zaidi. Kwenye kitabu cha Methali, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwenye kilindi cha moyo ndio Mungu anafanya ibada na wewe. Yesu anafanya ibada kwenye kilindi cha mtu cha moyo. Linda moyo wako. Linda moyo wako na masengenyo. Linda moyo wako na fitina. Linda moyo wako na usuda. Linda moyo wako na chuchu chuchu. Linda moyo wako, linda, linda, linda. Hapo ndo panakaa chemichemi ya ibada. Chemichemi ya ibada haiko kwa kuinua mikono, inaanza kwenye kilindi cha moyo. The Bible says that inside your bellies shall flow rivers of living water. Let your belly not be filled with things that will not get you close to God. Moyo wako usijawe na chuki. Chuki unapeleka wapi? Na unataka kutembea na Mungu. Chuki unapeleka wapi? Masengenyo unabebea nani? Na unataka kutembea na Mungu. Aya la paradaba sanama. Maneno madogo madogo unapeleka wapi? Na unataka kutembea na Yesu. Aya paradaba salabada. Ni sirini pa Mungu, Roho kwenye uzito wa uwepo ambapo moyo huloa, hey, ni sirini pa Mungu, kilindi cha roho kwenye uzito wa uwepo ambapo moyo huloa, ni kwenye kuulinda moyo, anafanya ibada na wewe ambapo moyo huloa. Yesu, fanyia kazi moyo wangu. Yesu, fanyia kazi moyo wangu. Kila miungu ya kigeni usiruhusu ikakuabudu ndani ya moyo wangu. Arapaya da basana. Umesema kwa neno lako pasiabudiwe Mungu mwingine. Usiruhusu moyo wangu ukaiabudu sanamu, ukaabudu pesa, ukaabudu mali. Usiruhusu, usiruhusu. Usiruhusu Bwana moyo wangu ukaabudu aya la parada. Usiruhusu Bwana moyo wangu ukaabudu pesa ulizonipa, moyo wangu ukaabudu kibali ulichonipa. Usiruhusu moyo wangu ukaabudu neema ulionipa. Moyo wangu ni kuabudu wewe. Moyo wangu Yesu kuabudu wewe. Moyo wangu usiku na mchana ukuabudu wewe. Wapendwa, tamani, tamani moyo wako umwabudu Yesu. Tamani ushirika wako na Mungu usiondolewe na chochote. Tamani ushirika wako na Yesu. Kanisa, kama tunamhitaji Mungu, tatizo ni moyo, tatizo ni moyo. Shughulikia moyo wako kwa ibada. Kile kinachokuzuia ya kwamba hatuwezi kuhudumiwa ni moyo, ni moyo. Tatizo liko kwenye moyo. Kile kinachozuia nguvu ya Mungu isitembee kwa ibada ni mioyo yetu iko mbali na yeye. Tunainua mikono kumwabudu lakini mioyo yetu iko mbali. Oh, tunasalimiana lakini mioyo yetu iko mbali. Yesu hapendezwi na kanisa la aina hiyo. Paulo anaambia Wakorintho, si sheria za Mungu mnazijua? Anawakumbusha mpaka kwa Agano la Kale. Huyu mtume ndio mtume ambaye alikuwa anaongea Injili, unaielewa, and also referring to the Old Testament. Anawaambia si Mungu wa baba zenu alikuwa anapenda mumwabudu, alikuwa anapenda muwe katika utakatifu. Era Panama. This is after Saul was changed the names unto Apostle Paul. The same same power that delivered Saul unto Apostle Paul is the very power in this altar. Hiyo ndio neema ambayo kila wakati inatembea na Mkristo. Moyo, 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 moyo. Andiko anasema ya kwamba dhambi zenu zimenitenga mbali na nyinyi. Dhambi zetu zimetutenga mbali na Yesu. Hey, Yesu, Yesu. Si Bwana wewe ni msamaha Yesu. Kanisa, inua mikono yako tututubu mbele za Bwana. Wakati mwingine kwa nini kuna kuwa na uzito kwenye anga? Tatizo ni moyo. Tatizo ni mioyo yetu. Si kwamba hatujui kuabudu, si kwamba hatujui kuimba, si kwamba hatujui kuhubiri. Kwa ile sehemu kidogo Yesu ametupa tunafanya, lakini tatizo ni mioyo, ni mioyo. Hata labda umeingia kwa ibada ya leo, lakini moyo wako uko tofauti.
Kanisa tutubu tu, tutubu tu. Oya la paradaba. Usiseme mimi sijakosea. The Bible says we have all fallen short for the glory of God. We have all fallen short. Yani sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tatizo ni moyo. Elakayada, elapayada, ezalamakanda, eradabashanamaya, eliakatana yana. Yesu, niko kwako Bwana, tumekuja kwako kama kanisa. Uturehemu, uturehemu, uturehemu. Tumejichanganya Bwana, tusamehe. Yesu, tusamehe. Mioyo yetu imebeba miungu, imebeba miungu ya kigeni. E Bwana, tusamehe. Oh, salabanale. Loa moyo, loa moyo, loa moyo, usitoke. Lowesha moyo wako kwa Bwana. Oh, kanisa, tuloweshe mioyo. Si kwamba hatuwezi kubarikiwa, tatizo liko kwenye moyo. The problem is in the condition of your heart. The condition of our heart. That is where the main problem lays. The condition of our heart. Laiti tungeishughulikia mioyo yetu kwa uwepo. Laiti tungeshughulikia mioyo kwa uwepo. Chuki imetanda, tatizo ni uwepo. Ghadhabu zimetanda, tatizo ni moyo, tatizo ni moyo. Chuki imetanda, tatizo ni moyo. If you don't have any reason to pour your spirit unto him, fikiria kile ambacho kinaendelea kwenye taifa la Kenya, alafu niambie kama ni sawa. If you don't know, let us plead for his mercies. Oh, your mercy says in the book of Psalms, your mercies endureth forever. If you don't have any reason to pour your spirit unto him, just think of what you are going through. Wakati wowote Israeli wangewekwa kwa mikono ya maadui, wangemkimbilia Mungu akawa salama. Wapendwa, hakuna salama kwa kisomo, hakuna salama. Salama iko kwa Yesu. Salama ya watoto iko kwa Yesu. Salama ya ndoa iko kwa Yesu, haiko kwa elimu, haiko kwa pesa. Wangapi wana pesa na ndoa zimeisha? Salama yetu iko kwa Mungu. Salama ya madhabahu iko kwa Mungu. Zama moyo, zama moyo, zama moyo, usitoke. Zama moyo, zama moyo, zama moyo, Yako na moyo wako kwa Bwana. Loa moyo, nimechagua kukaa kwa Yesu. Moyo wangu loa, moyo wangu loa. Nimechagua uwepo wa Mungu. Moyo wangu kaa hapo, moyo kaa hapo. Nimechagua rehema za Mungu. Moyo wangu kaa hapo. Hey, hey, hey. Oh, waimbaji tuimbe, tuimbe. Loa moyo, hey. Moyo zama, moyo zama, moyo zama, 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 ili Yesu anene na wewe. Yesu hawezi ongea na wewe kama moyo hujazama. Batiza moyo wako kwa neema. Hey. Zamisha moyo wako kwa neema. Zama. Hey. Hey. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Samueli, wana wa Israeli wakaenda vitani and 4,000 soldiers were killed. Na walipouawa masoja wengi, Biblia inasema ya kwamba Israeli wakarudi kwenye kambi. Na waliporudi kwenye kambi wakawapata wazee wa kambi wako pale. Wakawauliza, mbona mumepigwa vitani? Nendeni mkailete sanduku la agano Shilo. Endeni mkalilete kwa nyumba ya Bwana. Mkileta sanduku la agano kwa nyumba ya Bwana mtakuwa salama. Na Israeli wakajua ni Mungu ameongea kupitia wale wazee. Wakaenda wakalileta sanduku la Bwana. Pakawa na shangwe, pakawa na nderemo, pakawa na vifijo, paka maadui wakashtuka. Wakauliza, kwani kunaendaje? Kunakuwa vipi sasa? Kelele zimejaa Israeli. And the Bible says walipoenda vitani, walienda wakashinda kwenye vita, wakawapiga maadui wakawamaliza. Aya paya daba shadaba. Sanduku la Bwana likae kwa moyo wako, likae kwa moyo wako, likae kwa moyo wako. Zamisha moyo wako kwa Bwana. Uzamishe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Uzamishe, tiisha mwili wako kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba yale niliyotaka kufanya siyafanyi. Paulo anasema nayafanya yale ambayo sitaki. Hey. Hey. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila neno la Mungu ndilo tulilo nalo. Kwa jina la Yesu simama uende. Kwa jina la Yesu simama uende. Kiwete, kwa jina la Yesu simama uende. Ghafla kawa mzima, akaanza kutembea, akarukaruka pale akimtukuza Mungu wake. Ghafla kawa mzima, akaanza kutembea, akarukaruka pale akimtukuza Mungu wa mbinguni, wakisema hakuna kama wewe. Inua tu mikono yako.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna kama wewe,
Akisema hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna kama wewe,
Yesu, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe,
Yesu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Yesu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Unajua kuna vitu Mungu anaweza kukufanyia kwa maisha yako, ukakosa maneno mengi, ukamwambia tu hakuna kama wewe. Kuna vita biashara na kazi unaweza kutetewa, ukabakia tu unamwambia Bwana hakuna kama wewe. Hey! Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani?
Ni nani huyo
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Mtu wa nne ndani ya moto?
Ni nani?
Ni nani huyo
Mtu wa nne ndani ya moto.
Mtu wa ndani ya moto?
Ni nani?
Ni nani huyo
Nimuonaye mtu wa nne?
Mtu wa
Sijui unapitia moto wa aina gani.
ndani ya moto?
Ni nani?
Ni nani huyo
Nimuonaye mtu wa nne kwenye hiyo biashara yako ndani Ni nani?
Mtu wa ya moto? Ni nani huyo
Kwa watoto wako mtu wa nne kwenye watoto wako Ni nani?
Mtu wa ndani ya moto? Ni nani huyo
Nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto?
Mtu wa ndani ya moto?
Ni nani?
Ni nani huyo
Aya, mtu wa nne ndani ya moto.
Mtu wa ndani ya moto?
Unatoka kwa hii ibada salama. Unatoka kwa hii ibada na mtu wa nne.
Asante Yesu.
Mtu wa nne atembee na wewe, asiache ukapatwa na aibu. Huyu mtu wa nne atembee na wewe, asiruhusu ukapatwa na aibu. Unasema pastor, mume aliniacha na nafundisha watoto peke yangu. Ah, linda wokovu. Hata kama hauna mume, linda wokovu, linda watoto wako. Lea watoto wako. Mungu akubariki na pesa, usomeshe watoto wako. Pastor, mke aliniacha, nimeachwa na watoto. Mungu abariki kazi ya mikono yako maisana. Lea watoto wako. Yesu akubariki, akufungulie milango. Aya dabashanama. The fourth man in the furnace. The fourth man in the furnace. The fourth man in your furnace. Mtu wa nne kwenye moto wako. Nani alikwambia Mungu anaweza kukuaibisha? Hata wakuweke kwenye moto, Yesu hawezi kukuaibisha. Hata waweke watoto wako kwenye moto, Yesu hawezi kukuaibisha. Atajitokeza kama mtu wa nne. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne kwa watoto wako? Ni nani Yesu makofi ya mtu wa nne. Patia Yesu makofi ya mtu wa nne. Patia tu Yesu makofi ya mtu wa nne.